Mambo vipi mtazamaji wa Connection Online TV? Karibu ndani ya The Rolling, sehemu pekee ambapo unapata ups and downs za maisha ya watu kwenye jamii yetu. Leo hii nipo nchini Kenya, nimekuja kuzungumza na Judith Mukira. Ni mwanamama huyu anajiita Strong Woman the Mama. Niko naye hapa. Tupo nchini Kenya, tupo Mombasa, tumekuja kuzungumza naye Connection Online TV. Tumefunga safari kutoka Tanzania na sasa tupo kwa majirani zetu nchini Kenya. Nitazungumza naye mambo mengi kuhusiana na kijamii. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Connection TV underscore, unatupata hivyo kwenye upande wa Instagram. Kwenye mitandao mingine tunatupata hivyo hivyo Connection Online TV. YouTube channel yetu usiache kusubscribe, utapata mambo mbalimbali ya kimichezo, kiburudani pamoja na mambo ya kijamii kama hii leo ambapo naenda kuzungumza na mwanamama Judy. Karibu. Mimi ni Binti Po Imelda Po, fuatana nasi. Judy, mambo vipi?
Poa sana.
Mbona umepoa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda salama.
Nipo Kenya hapa.
Ya, karibu sana Kenya.
Kaunti gani?
Niko Mombasa, Kilifi County. Yeah.
Unajiita strong woman the mama. Kwa nini unajiita hivyo?
Yes. Najiita strong woman the mama kulingana na yenye nimepitia. Nimekuwa strong, yani I'm strong woman. Yeah.
Tuanzie hapo kwenye ulikopitia. Kwenye kipindi chetu cha The Wrongs, Ups and Downs tunazungumzia yale ambayo umepitia. Tuanze kwanza, wewe unaitwa nani, umezaliwa wapi na unajishughulisha na nini, na hizo ups and downs ndo zipi tunatamani kufahamu.
Yeah. Mimi naitwa Judith Kanini Mukira. Mimi ni kwa kutoka Meru. Nini wa kutoka
Kwetu kuna Meru kule Tanzania.
Mimi ni wa kutoka Meru, lakini mambo yangu nashughulika sana na Mombasa. Mombasa ndio nimekuja nikaanza kujilea kutoka nikiwa mdogo, yani
Kujilea unamaanisha peke yako?
kujilea yani peke yangu na mtoto wangu. Kujilea hapa ndio nimekuja yani kupita changamoto mingi, nikakuja nikapitia yani maisha magumu nini na nini hapa, yani ndio kila kitu hapa Mombasa.
Elimu yako kidogo.
Hiyo tusizungumzie sana kidogo sana, bora as long as tunaongea na tunasikizana na watu wengine. Yeah.
Safari yako ya maisha hapo kwenye kujitafuta mpaka ukajipata ukajiita strong woman the mama. Tunataka simulizi yako fupi.
Sasa mi nitaanzia, sitaanzia mbali sana, sitaanzia kutoka mashambani kwetu nyumbani ama nini, lakini nitaanzia hapa hapa Mombasa.
Tunataka hizi haso za mjini.
Yeah, hii ya mjini hapa Mombasa. Sasa mimi nilikuja Mombasa 2019. 2019 nikakuja, nilihustle. Nilianza kazi ya salon.
Tayari hapo ulikuwa na mtoto?
Yeah, nilikuwa na mtoto. Nilikuwa na kijana wangu mmoja. Nikaanza kazi ya hustling, nikaandikwa salon, nikarudi hata mimi mwenyewe nikaweka salon yangu. Kuweka salon yangu nilikutana na mtu wa kunisaidia ambaye ni wa nje, ni wa Europe. Nilipatana na mzungu. Mzungu akanisaidia sana. But wakati mimi nimekuja hapa Mombasa nikaanza hii kazi yangu ya salon, nilianza na nikaenda vizuri sana. Kwa hivyo nilikuwa na mtu wa kujitegemea, nilikuwa na yani mimi ni mtu mwenye naweza fanya kila kitu yenye mimi naweza taka. Yani ni mtu wa kujiweza mimi mwenyewe.
Ulijitafuta ukajipata.
Nilijitafuta nikajipata. Nikarudi nikapatana na mzungu wa Europe.
Nchi gani?
Europe.
Nchi, taifa lake.
Slovenia.
Yes.
Yeah. Hapo Slovenia nikapatana, akanishika mkono zaidi. Ni wale watu wanaitangwa the helper ama destiny helper.
Yes.
Yeah.
Unakutana na mtu anakusaidia kufikia ndoto yako.
Yeah, anakushika mkono kuliko venye wewe uko.
Anakuongezea.
Anakushika mkono, anakufikisha mahali wewe ulikuwa unataka kwenda.
Kwenda.
Yeah.
Ndio safari yako tu ilipoanza, ulipokutana na yule mtu.
Ndio sasa ilianza kuanza.
Baada ya kukutana naye
Nikakutana naye, maisha ikaendelea. Akanishika mkono, nilikuwa namwambia dream yangu ni kukua na yani na biashara kubwa, nijenge, ninunue magari, yani nikuwe na, alafu nikuwe mtu wa kusaidia watu. Kusema tu kweli alinisaidia.
Uliweza kufikia kile ambacho ulikuwa unataka.
Yes, alinisaidia kabisa. Alinisaidia kabisa. Kutoka hapo nikakuwa na maisha mazuri sana. Nikakuwa wakati 2021 nikahama mahali nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi nyumba ya one bedroom. Nikatoka hapo nikaenda Kutoka one bedroom nilienda three bedroom.
Yeah.
Eh?
Mm.
Niambie sasa hiyo maisha ushafikiwa hiyo maisha. Nilinunuliwa vitu za dhamana sana. Yenye kama tuseme kwa Kenya, yani shilingi nikitaja kwa shilingi hapa ya kwetu hapa
Mm. Ya Kenya.
ya Kenya niseme kama milioni 3, vitu za nyumba peke yake, milioni 3 peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Nikarudi nikamiliki magari, si moja, si mbili, si tatu.
Mm. Kwa biashara ya kusaidiwa yeye au kuna biashara ya saluni?
Ali ni boost kwa kazi yangu yenye nilikuwa nafanya Nika kuwa na salon, nikarudi nikaongeza na kinyozi na nikarudi nikaongeza na manguo na nikakuwa na M-Pesa.
Eh. Yes. Yes.
Unaona?
Mm.
Yaani pesa ikaanza kabisa.
Mzunguko wa hela kwa mkubwa. Mhm.
Ndio hapo ikafikia 20, 2021, 2022 I mean 2022, kule mzungu wakati alinishika mkono sana, akarudi akaniambia, "Mimi nimeona umekuwa mkweli kwangu, lakini sasa nakuomba nisikuharibie muda wako.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Tafuta mtu mwenye unaona ni wa rika yako, mimi ni mzee kwako.
Mm.
Tafuta at least mtu mwenye anaweza kupatia familia na mtu mwenye atakushika mkono hata kama mimi siko juu mimi ni mzee."
Ndio. Mm. Mm. Kipindi hicho chote alikuwepo Kenya?
Hayukuwa Kenya. Kenya alikuwa anakuja anapitia, anakuja mwezi kama wiki 3, anarudi anaondoka.
Ah, bado alikuwa nje. Yes. Mm. Mm.
Yeah.
Baada ya hapo alipokuambia utafute mtu.
Eh? Mimi na mimi Judy ni nani? Ha. Nikatafuta, yani nikatafuta mwanaume hata ukimwangalia tu hivi unaona amekubalika.
Eh, kuna mtu pembeni yako.
Ah, kabisa. Nikatafuta mpenzi sasa, wacha tupendane.
Eh.
Ah, tukapendana na wewe unasema mga mapenzi. Ha, mapenzi si ya kutafuta.
Mhm. Kwa hiyo mkapendana mkashikana, lakini yule mzungu wa Slovenia bado yupo.
Bado yuko na yeye bado ako hapo
Mawasiliano. Na ulimtambulisha kumwambia yule mtu yule niambia nimtafute.
kabisa. Nikamtambulisha, nikamwambia ule mtu mwenyewe, kaniambia nitafute, nishapata na huyu ndio nimeridhika naye na niko sawa na yeye.
Mm. Ndio. Mm.
Tukaendelea hivyo, tukapendana, tukakuwa hata na mali mingi kuliko hata yenye tulikuwa juu.
Mm. Vile ulivyokuwa peke yako.
Yeah, mimi nikimpata niliona huyu ni mtu mwenye tunaweza pelekana naye mbali, ni mtu ana akili zake, ni mtu mwenye najua tutafanya biashara mingi, kila kitu yani tutaipush mbele.
Mm. Mm. Mm.
So ikafikia 2022 kama Disemba tu hivi.
Mm.
Disemba tulikuwa na gari, kulikuwa na Volkswagen mbili na gari moja Wish.
Mm. Mm.
Wish ya red maroon na hiyo ingine ilikuwa ya black.
Mm. Kwa mlikuwa na magari kama nne,
Tulikuwa na magari tatu.
tatu.
Yeah.
Mhm.
Mmoja akasema tupatie brother yake. Yes, tulipatia brother yake. Yu mimi akasema brother yake atakuwa anatulipa zile pesa pole pole.
Kidogo kidogo. Mm.
Hadi wa leo sijaijua hiyo story iliendaje, na mimi nikanyamaza.
Na hujui brother yake yuko wapi?
Na wajua wote wako wapi.
Mm.
Yeah.
Safari ikaendelea.
Safari ikaendelea.
Mm.
Gari ya pili alikuwa anaenda, hata iko kwa mtandao hiyo gari iko kwa mtandao sana.
Mm.
Ile gari ya kufunguka juu.
Mm.
Ile uncomfortable.
Ambao huku unaona wasanii wanaenda kufanya. Mm.
Yes. Hiyo gari akasema anataka kwenda Nairobi, inataka sijui kwenda kutafutia sijui number plate mpya, ni vitu mingi.
Mm. Mm.
Ikaenda. Wenye ilienda Nairobi ilianza story sasa. My dear.
Mara haionekani, mara bado.
Mara ionekani, mara imeshikwa na polisi nini nini nini.
Mm.
Hiyo ikiisha. Ukiulizwa unatandikwa, unachapwa.
Judy ulikuwa unapigwa.
Ha. Mimi napigwa na hii mwili yangu unaona.
Mm.
Mimi napigwa.
Na ulikuwa unavumilia kwa sababu ulikuwa unampenda.
Nilikuwa navumilia juu nilikuwa nampenda.
Mm.
Nilivumilia kabisa juu mimi nilikuwa nimeamua ni mtu wangu wa maisha, si mtu wangu wa kukuja na kupita.
Ndio.
Nilivumilia. Ni mara mingi sana hata nishaienda hospitali, hadi niko na barua za hospitali.
Mm.
Ni mara mingi hata nishaienda polisi.
Kwa sababu ya kupigwa.
Kwa kupigwa. Ukiongea tu hivi unapigwa. Ukiuliza kitu utapigwa. Ikafika mahali nikasema sasa wacha ninyamaze nione chenye kinaendelea.
Kuacha kudai yale magari.
Yes. Nikaachana nazo sasa. Nikabaki na hiyo moja. Hiyo Wish. Hiyo gari ilikuwa na jina yangu. Nikakuja kujua hata alijibadilishia logbook ikaenda kwa jina yake. Kwenda kwa jina yake nikakuja nikajua. Kuna dada mmoja alinisaidia akaniambia, hii madharau huyu mtu anakuonyesha na hata mimi mwenyewe ninaona.
Ameshakuona umekuwa mdhaifu.
Yes. Ameona hapana. Na akaniambia hii kitu si ya kawaida. Akaniambia kitu ya kwanza sasa. Nikamwambia mimi nimeamua niachane na hii na huyu mwanaume. Akaniambia Judy, fanya hivi. Kwanza angalia vitu zako kama siko kwa in good position. Kwenda kitu ya kwanza. Hiyo gari niko na logbook kwa nyumba na inasoma jina yangu. Na yeye logbook ako na logbook ingine inasoma jina yake. Kumbe mimi niko na fake na yeye ako na original.
Yaani kashafanya kwako imekuwa fake.
Kwa nani alimletea? Mimi alitumana nikaletea hiyo logbook. Kwa hivyo nilikuwa naishi. Yaani nilikuwa naishi na mtu mwenye
Amekubadilikia.
Amenibadilikia totally. Tukasukumana tukasukumana, mimi nikalipa zile pesa, ile logbook ikaregeshwa kwa jina yangu. Kukakaa kidogo, ule jamaa akakuwa sasa mzuri sana zaidi sasa hata kuliko venye mimi nilimpata.
Kwa akabadilika tu.
Sasa mapenzi tena ikaanza.
Mapenzi yakarudi.
Ndio sasa.
Na ukajisahau kwamba alikufanyia nini na alikupeleka
Juu sasa unajua sasa ni mapenzi, yani wewe. Si unajua mapenzi ikikuwa mapenzi ni mapenzi. Mapenzi sasa ikanoga tena. Ile ile gari mimi tena. Akaniambia mimi sasa sitaki nionekane mimi ni mwanaume. Sitaki nionekane sifanyi chochote ati wewe ndio unatoa kila kitu.
Kwani yeye alikuwa na shughuli yote ambayo alikuwa anafanya?
Wakati nilipatana na yeye alikuwa na shughuli, alikuwa anafanya, alikuwa anatoa magari Mombasa, anapeleka Nairobi. Hiyo ndio shughuli yenye alikuwa anashughulika nayo. Akatoka hapo yeye akaanza sasa kunitegemea. Yaani mimi niende nitoe nipewe pesa na mzungu nilete.
Ndio maisha Wakati saluni yako ikiwa inaendelea.
Ndio sasa hiyo ndio maisha. Hadi ikafika sasa mahali hata nikafunga salon juu analeta hadi vita pale. Anataka zile pesa zenye zinatoka pale. Anataka kila kitu sasa.
Kila kitu kipitie kwake.
Nikakaa chini nikaona kushinda mimi nikifanyia mwanaume kazi sitaweza. Wacha tungoje hizi zenye zinakuja tukurange. Juu atakula zile zenye nachokea na atakula hizi zingine zenye natumia.
Maisha yakaendelea. Safari ikafikia wapi?
Maisha ikaendelea. Sasa hapa wakati alikaa na mimi chini akaniambia, mimi nimechoka kukaa hivi, nataka hata mimi ni mwanaume nitafute kazi ya kufanya na sina pesa, nataka kufanya hii kazi ya kuuza magari, kununua gari nikiuzanga. Nikamwambia sasa hii pesa itatoka wapi? Mimi hivi, mimi Judy na mimi na akili yangu na hii mwili yangu kuona. Ikifika kwa mapenzi nakwambia, usiwahi usiona mtu ati ajielewi. Kama mtu hajaipitia mapenzi, wachana tu, ajui life. Nikachukua ile logbook nikaenda kwa bank nikachukua loan.
Ukachukua loan.
Nikachukulia mwanaume loan. Wakati alipata hiyo loan ndio nilikuja kuona true colors yake. Alikuwa anakuja kwa nyumba wakati anataka.
Na ile biashara ilianza kweli?
Hakuna, nilikuja sasa nikachunguza nikaona hata hakuna biashara. Alianza biashara ile tu ya kunionyesha amenunua gari la kwanza, la pili, hakuna kitu yenye alifanya. Hiyo pesa ingine alikula na wanawake. Ikafika ndio wakati wanawake ndio wanashika simu wananiambia wewe acha kusumbufu. Na mimi niko nyumbani.
Na umemchukulia na wewe ndio umechukua mkopo anakula hapo
Kwanza siku za kulipa tunagombana sana. Alilipa siku kidogo tu akaachana naye. Akaleta sasa fujo kabisa. Ikabidi sasa nimwambie Hii imetosha, kila mtu afanye nini?
Njia yake.
Njia yake. Hiyo siku mimi nilitoka nyumbani nikaenda kwa beshte yangu. My friend, wacha nikwambie. Kurudi nyumbani nilikuta mwanaume ameuza vitu za nyumba.
Vya kwako.
Mafriji vyangu, na mimi ndio niko na receipt zote, mimi ndio nimejinunulia hizo vitu. Akauza vitu zote za nyumba.
Wakati mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu sasa niko naye kwa rafiki yangu saa hii akiuza vitu.
Mmeondoka wote. Yeah.
Juu sasa nimeona hii furugo imekuwa mingi hapa, tutapigana na siku yoyote tukipigana mimi ndio naumia. Mimi ndio napigwa.
Ukakuta vitu vimeibiwa.
Nikuta ushaingia kwa nyumba unakuta hii nyumba si yako, si ile yenye ulikuwa unajua.
Kama ndio umeenda kupanga upya.
Nikarudi nililia sana hiyo siku by the way. Lakini kuna kitu yenye mtoto wangu aliniambia, akaniambia, wewe mama utapata vitu zingine kuliko hizi. Ile nikaacha na nikasahau na maisha ikaendelea. Ikafika tena nikarudi nikauza sasa ile gari. Ndio sasa kazi nimefunga, loan nayo nataka kulipwa. Ningefanya nini? Si nikuuza gari na kulipa pesa ya watu. Singekuwa na otherwise. Sasa hiyo tunaongea na mzungu ile ya yani juu hata mzungu mwenyewe wakati alisikia zile vitu zenye nimefanyiwa na alikuwa anajua huyu mtu na mimi ndio nilimpeleka kwa huyo mtu. Alianza sasa kuanza kusema hata nikutumia tena kitu ama nikupatia pesa itafanya nini?
Itaharibiwa.
Itaharibiwa tu. Utaenda utafute tena mtu akuje akule pesa tena. Tukakaa tukakaa, nikaanza sasa maisha hapo ndio ilianza kukua ngumu. Kaanza kukua ngumu, nikapembeleza tena ule mzungu. Ule mzungu akakuja akaniambia, juu mimi nilikuwa nimeamua kukusaidia na nilikuwa nimekukubali ukuwe hata na mtu ama ukue venye wewe unataka maisha yako, uenjoy maisha yako, mimi nitakusaidia. Ule mzungu alinitumia pesa.
Tena.
Alinitumia pesa kwanza, pesa nzuri. Pesa nzuri ya Kenya kama 46 million. Shilingi ya Kenya million. Kupata zile pesa. Nilisikia raha nawe. Sikulala. So unajua sasa wewe ufanye kazi, unasema hata venye sasa nimefanyiwa nini nini.
Machungu yakapita.
Hii pesa nitafanya nini? Nitainua maisha yangu tena. Ile pesa nayo ikashikwa na serikali.
Serikali ya Kenya.
Yes. Ile pesa kushikwa, wakasema ile pesa haina supporting document. Nikang'ang'ana. Nilipewa siku ya kwanza, nilipewa na bank, nilipewa only 21 days. Nikuwe nimeleta documents za kuonyesha hii pesa nimekuja kufanya nini, hii pesa imetoka wapi na mwenye ametuma ni nani kwako. Na ikionekana kweli kwa akaunti yangu ile pesa yenye niko nayo ni ile yenye nilikuwa nimesavia mtoto. Sasa ikabidi hata zile za mtoto hata zenye zimetumwa sote wafanye nini?
Wazizuie.
Wasisuie sote. Ikafika mahali mimi kazi yangu ilikuwa nikunywe nisikule, nikunywe nilale. Pombe ndio ilikuwa rafiki yangu
Na mtoto anakutazama.
Na kabisa. Lakini mtoto wangu it's very understanding boy. Alikuwa ananiambia mama kula. Mama kula, lakini
Kuwa strong.
Sikuwa strong. Nilikuwa nimeisha kabisa. Mtu mwenye ulikuwa unatamani wakati
Ni pesa nyingi kwa Tanzania kama milioni 128 huko.
Ni pesa mingi. Lakini ilifika mahali kitambo nitafute documents hiyo supporting document, ukienda huku watu wanataka pesa.
Kwa nini usingezungumza na huyo mzungu?
Hata ningeongea na yeye. Sasa ile wakati ni siku muda ndio tulipewa mdogo sasa. Ya ile document sikuja huku wakasema wanataka marriage certificate. Lakini lazima angejiandaa kutoka kwao kukuja hapa Kenya ndio tufanye nini?
Aje huku.
Tufanye harusi ile tupeleke kwa bank.
Ionekane kwamba amemtumia mke wake.
Juu amenitumia hiyo pesa yote nikuje.
Kwani haifai kuonekana kama amemtumia rafiki?
Utakuwa unakuja kufanya nini? Kama ni kitu unakuja kununua ama nini na nini, lazima hata ile kwao kukue na document. Yes, ulipeleka zile document. Na hamna document. Sasa hiyo huna pesa, ukumbuke.
Na hiyo ndio pesa nyingi zaidi kukutumia.
Hiyo ndio pesa nyingi sana alinitumia. Na alikuwa ameniambia hii pesa ukishapata ujue mimi sitakuja Kenya tena. Hivyo ndiyo aliniambia. Ukipata tu hizi pesa, wewe jua venye utafanya shughuli zako na mtoto na venye maisha yako itakaa. Lakini hapa mimi sitarudi Kenya tena. Ikafika mahali nataka maroya yani wa fight, wanifightie ile pesa itoke.
Wakusaidia.
Lakini ukienda mahali watu wanakuambia lete pesa fulani.
Na wewe huna sahihi pesa kutoa.
Hauna pesa, umetoa pesa wapi? Nikaingia sasa, nikaanza sasa kukopa pesa. Nilikopa pesa mingi sana. Nilikopa kama milioni 1. Kama milioni 1. Na sasa hiyo ile wakati ilifika sasa nikauza ile gari. Niliuza ile gari nikabaki, nikalipa bank, then nikarudi nikabaki na pesa kidogo sasa. Pesa kidogo nikanunua gari ndogo. Gari ndogo ile nikailipa kidogo, then ikarudi ikabaki bado kuna ile balance yenye nitakuwa nalipa showroom. Unaona? Nitakuwa nalipa kiasi ya pesa kidogo, ndio hiyo sasa inatuletea chakula. Kwa hivyo ikakuwa mimi sina pesa. Ukimpigia simu, yani wakati alisikia huyo sasa
Yule mwanaume wako.
ule mwanaume sasa, wakati alisikia kuna pesa imetumwa, nikamuelezea nini,
Na ulipata nafasi tena kumwambia?
nilipata na hata sijui kama ni kukorogewa ama ni nini.
Au ulikuwa unatafuta
Juu nilikuwa nataka anisaidie at least
hiyo hela?
nipate hiyo pesa. Akikuja kwangu anataka nimpatie pesa, nikakuwa sina pesa ya kumpatia.
Na yeye tena alikuwa anataka hela udalali.
Yes. Akikuja sasa, akikuta hakuna pesa, anaondoka. Ikafika mahali sasa hatuongei. Pesa ndio hiyo inatakikana, documents zitafutwe, nitafute maroya nini, kupeleka kesi kotini. Hauna hata pesa ya kulipa hata lawyer wa kufightie kwa nini. Wakaenda tu
Bank.
wakaenda kwa benki wakasema hiyo pesa, kotini ikaamua hiyo pesa sasa irudi kwa mwenye alituma. Wakarudisha ile pesa kwa mzungu, na mzungu alipata pesa yake, aliregesha. Lakini sasa hizi zangu ndizo sikupata, nikaambiwa ningoje hadi mwezi wa 5. Lakini si mwaka huo sasa.
Mwezi wa 5 mwaka huu.
Lakini si unajua kama hauna pesa hakuna mwenye atakusikiza, utangoja ile siku yenye unataka juu hauna, hakuna mwenye atakusikiza. Si unajua pesa ndio kila kitu. Mimi nikanyamaza, nikaamua wacha nitulie, nisubiri hiyo.
Usubiri. Babu huyo mzungu alisemaje?
Huyu mzungu aliniambia ngoja sasa sikitoka nitaamua kukusaidia tena, nitakutumia pesa.
Atakutumia kwa njia hii.
Aliniambia nitakusaidia tena, lakini mambo umalizana kwanza na ile mambo. Sasa hapa kutoka wakati sasa ilikuwa kama mwezi wa 8 masiku hapo. Kutoka hiyo time niliamua sasa kukuwa mlevi. Wewe sikia mlevi, una stress au yani una pesa au una sote, yani hauna kitu yoyote, marafiki ndio hao, hata kuna mtu anaweza kusikia, hata mtu juu hata mtu mwenye ulikuwa unanisaidia anaona sasa huyu ananiambia nini na hakuna kitu yenye atanisaidia tena.
Sha. Medi. Kwa sababu hauna pesa tena.
Watu wakaanza sasa madharau, akapotea.
Na yule mwanaume akapotea.
Atakaa aje mahali hana pesa na amezoea pesa, si anaenda anatafuta mwingine ana pesa.
Kwa hiyo amezoea hivyo.
Amezoea kuwa mahali kuna pesa na sasa hakuna pesa, atafanya nini?
Kwa hiyo umerudi kwenye biashara zako za awali ili kusukuma maisha yako na mtoto wako.
Sasa nimerudi na duka yangu nauza sasa manguo, mambo ya beauty shop na isi kunyoa wanaume.
Kwa yale maduka yako uliyarejesha.
Nimeregesha sasa, ndio nimeregesha, si muda mrefu, kama miezi 3 sasa ndio nimeregesha. Nashukuru kila kitu.
Umejifunza nini kwenye safari yako hiyo yote?
Mimi nimejifunza mengi.
Na nimekuja mimi nikajipima mimi kwa maisha yangu nimekuja kujua hiyo kupitia mambo mingi na yani kuacha wale watu wenye ulikuwa umependa zaidi na kukuacha na kukudharau. Kwanza mimi nilitusiwa. Yule mwanaume alinitusi, kuna matusi yako niita. Wengine hata ni venye hata siwezi taka niyatoe hapa.
Uyakumbuke.
Hata niyakumbuke. Hata hizo records niko nazo kwa simu. Nilitusiwa sana. Lakini ile kitu yenye
Kuambia wanawake wenzako.
naweza ambia wanawake wenzangu, yaani wenzangu mimi, mtu asiwe tumiwa na mwanaume. Kama mtu yeye si msaada kwako, usikuwe msaada tena kwake. Juu kuna watu wengi sana, mimi najua hii Mombasa hii kuna wanawake wana wazungu, lakini wanatumiwa na hao wanaume wengine ndio wakule ile pesa ya wazungu. Ile kitu unapata mtu wa kusupport, then huyu mwingine naye anakuja anakula zile pesa.
Unapata mtu wa kukusupport,
Lakini uzuri kwangu mimi hata siogopi hata kusema, mimi mwanaume wangu mzungu wangu aliniambia tafuta mtu, na nikaonyesha hata picha, si nilikuonyesha wewe, kuna mapicha yenye wamepigwa wote pamoja, tumekuwa wote pamoja, boyfriend yangu na mzungu wangu, juu yeye alikubali mzungu wangu. So watu wasitumike vibaya, kila mtu ajue hii maisha ya leo, ukijua au ukikosa kuwa na pesa, hakuna mwenye atakudhamani, hakuna mwenye atasimama mbele yako. Kwa hivyo tafuta maisha yako, ukuwe ujiamini kama mwanamke. Juu siku hizi nitasema, yani nisitaje ati wanaume wote.
Sio wanaume wote.
Nitasema tu yani wanaume wa siku hizi wanapenda Kulelewa watu wenye wako na pesa.
Kulelewa. Wanapenda wanawake. Tena masingomaza kama
Yes, single mother, yani unajikuta wewe umeendelea na maisha yako, lakini mtu anakuja kuharibia maisha yako.
Ase, kipi ambacho hauwezi kusahau unatamani kushare na sisi Connection Online TV?
Mi kitu kwanza yenye siwezi sahau maisha yangu yote ni matusi na kuchapwa. Halafu kitu ingine mimi sahi siwezi penda tena maisha yangu.
Huwezi tena kupenda.
Siwezi tena kupenda.
Umebakia wewe na mtoto wako.
Mimi na mtoto wangu, mapenzi. Mimi na mapenzi tupitanange barabarani.
Wakati bado mzuri hivi Judy.
Hapana, hata nikuwe mzuri, wacha nikuwe mimi mzuri kwa mtoto wangu. Ndio saa hii nikisema saa hii mtoto wangu nitamsupport venye nilikuwa na support boyfriend yangu. Mtoto wangu ataenda mbali. Unaona? Alafu mtoto wangu akiona ile maisha yenye nimepitia kuchapwa, hata saa ingine mtoto wangu Yes.
Alikuwa anaona wakati unapigwa.
Alafu mtoto wangu saa ingine anampa simu yangu anasikia zile matusi. Akiweka wimbo saa ile una connect wimbo kwa nyumba na Bluetooth.
Kwenye
Ile kitu inakuja hapa anasikia zile matusi zenye unatusiwa. Huyo mtoto atakuona aje tena ukikuwa na mwanaume? Si unaona nitampatia akili na yeye ni mdogo, hafai kukua anapitia mambo kama hayo. Yeah.
Judy, nashukuru sana kwa wakati wako. Tumefurahi sana, stori yako ni nzuri, umetuonyesha namna ambavyo umepita chini, umerudi juu, ups and down ambazo tulikuwa tunazizungumzia. Nikutie moyo, pesa zako utazipata na biashara zako zitaendelea. Lakini kwenye swala la kutokuingia tena kwenye mahusiano, mimi sikushauri tena.
Hapana. Hapana, siwezi.
Unaweza kupata mtu sahihi.
Siwezi. Siwezi. Kila mtu aende na mapenzi yake.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana mtazamaji wa Connection Online TV. Mimi ni Imelda Paul binti Paul, nilikuwa hapa Mombasa, nimetia kambi, nimekuja kuzungumza na Judy. Kikubwa ameelezea namna ambavyo alivyopita, amekutana na mzungu wake kamsupport, lakini kaja ku fall in love kwa Mkenya mwenzie, kaja kumwangusha, kampitisha kwenye njia ambazo anaziita. Sasa hivi anasema hawezi kupenda, mimi siwezi kumsemea moyo wake, anaweza akakutana na mtu mwingine pia akampa support. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, sasa kwenye upande wa YouTube channel yetu kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja. Mimi ni Binti Paul, kwa heri kwa hivi sasa.